Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Ninayo furaha kukaribisha kwenye kipindi kizuri cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mwambie rafiki yako na ndugu yako umpendaye sana. Mwambie ndugu yetu na rafiki yetu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba, anakukaribisha kwenye kipindi kizuri cha kujifunza namna ya kupigana vita vya kiroho. Ninajua unaye rafiki wa karibu ambaye usingependa vitu vizuri vimpite ikiwa wewe umevipata. Fanya hivyo basi kwa ajili ya kumtukuza Mungu wetu, lakini kuwa mjumbe mwaminifu ili uziteke baraka hizi ambazo yeye atafurahi, lakini wewe pia utazipata kwa sababu umetumika upande wa Mungu, umelitumikia kusudi la Mungu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya utayari wa kujifunza, na Mungu yuko tayari kukufundisha. Hebu tuombe, tuukaribishe uwepo wake ili aweze kutufundisha. Mungu wetu na Baba yetu, Mfalme wa falme, niko ambaye upo, Mungu takaye kuwako. Ninakushukuru kwa ajili ya zawadi uliyotupa, zawadi ya kuiona siku hii na kuufikia muda huu mzuri wa kujifunza vita, namna ya kupigana vita hata kupata ushindi. Karibu Roho Mtakatifu, fundishe, tuongoze, tuelekeze sawasawa na kusudi la moyo wa Mungu Baba lilotumwa kutuletea. Sante kwa sababu ya ujumbe mzuri ambao tayari uko hapa kwa ajili yetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Tunaendelea na ujumbe wetu juu ya kivuko. Adui aliyekalia kivuko. Mjue adui aliyesimama katika kivuko chako. Adui aliyesimama akawa kikwazo cha maendeleo yako, kikwazo cha kutoka maisha hayo ulio na kuendea maisha unayotamani ungeyaendea, kikwazo cha kutoka utukufu huo ulio nao kwenda utukufu mwingine. Adui amekalia kivuko. Inawezekana kivuko ni biashara, inawezekana kivuko ni mifugo, inawezekana kivuko ni kilimo, inawezekana kivuko ni kazi, unafanya kazi fulani ya ufundi na kazi za mikono au ofisini. Hicho ni kivuko. Ibilisi mara nyingi anacheza na hivyo. Sasa nataka nikwambie, kufanikiwa na kuishi maisha bora ni tendo la rohoni. Tunaanza kunyauka rohoni, baadaye tunanyauka mwilini. Naomba ujipe moyo, kwa sababu Mungu anakwenda kukufanikisha, Mungu anakwenda kukuinua, kwa sababu hajanituma bure, lakini analo kusudi kwa ajili yako. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Penda niseme pale ambapo tuliachia siku ile, kianzia pale itakuwa vizuri. Nilisema kwamba kumiliki, kustawi na kutawala chochote kilicho chini ya jua hapa duniani ni vita ya madhabahuni. Kila unapotaka kuingia kufanya jambo fulani ambalo linaweza likakuvusha kukupeleka kwenye kumiliki na kutawala, kupeleka kwenye ustawi na kufurahi. Sikia, nataka niseme hivi, lazima ujue kwamba hapo naanza kuzikutanisha na kuzigombanisha madhabahu ambazo zote zinakutamani, na ikitokea moja ikushinda utaitumikia. Zikishindwa zote utapata madhara, kwa sababu hutapata msaada wa nini ufanyiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Yeye ambaye anatufundisha vita, yeye atufanya miguu yetu kuwa kama kurungu. Sikiliza, amenituma nikuletee ujumbe huu mzuri, ujumbe wa kukujenga. Napenda niseme vita si yako, vita ni ya Bwana. Hakuna sababu ya kuogopa. Yamkini ulidhani hilo unalolipitia haliwezekani. Mimi nasema hivi, hakuna lisilowezekana kwake aaminie, na yote yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Hakuna jambo gumu kwa Bwana, magumu kwa mwanadamu kwake ni rahisi. Usiogope. Ndio maana nimetumwa kwako niseme maneno haya, vita si yako, vita ni ya Bwana. Na ninakufundisha mbinu zingine za kupata ushindi. Yawezekana ulikuwa umetumia kila njia. Watu wengine huwa wanatumia maombi ya kufunga kama silaha, lakini mimi huwa nawaambia hivi, maombi ya kufunga sio silaha. Maombi ya kufunga yanatupa na maelekezo kwamba tunalegeza nira, tusiwaonee wale walio chini yetu, watumwa wetu. Tufanye vitu vyote kwa uaminifu na kwa upendo. Tusiache alama alama zenye maumivu kwa wanadamu wenzetu, lakini pia tusifanye vitu ambavyo vitaumiza maisha yetu kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ndio maana Mungu kila siku anatoa maelekezo, maana nia ya Mungu na mawazo ya Mungu ni kutusaidia tuvuke hapa ambapo Ibilisi alikuwa amesema hakika hawa watu hawatatoka hapo. Na mimi nakutangazia, nasema utatoka hapo. Hakuna sababu ya kuogopa, hakuna sababu ya kuwa mnyonge, utatoka hapo. Kubali kufundishika, kubali kujifunza, kubali kupokea silaha wanazopewa na watumishi wa Mungu. Na sisi unaotusikia namna hii tunaongea, tuna vita. Vita vingine vinatokana tuna hivi ninavyoongea, basi vita inainuka. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa vita, maana vita ni sehemu ya maisha yetu. Lakini tunachokataa ni kwa nini ushindwe wakati wewe na Mungu aliyeshinda na Mungu asiyeweza kushindwa, asiyeweza kumshinda. Nataka niseme hivi, ngoja nikwambie, hawezi kukushindia ikiwa ufahamu wako ni mdogo. Biblia inasema hivi, maarifa hutengeneza ushindi. Maarifa ni nguvu. Maarifa ni ngome kwake aliye nayo. Sikiliza nikufundishe, wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, inawezekana ulikuwa umevunjika moyo kwa sababu ya mazingira unayoyaona, lakini pia unahesabu maombi wewe, na kwamba uliomba maombi mengi, maombi mengine ya mafuta, mengine ya maji, mengine ya vitambaa, mengine ya mate, mengine ya kila namna, mengine ya nadhiri, maombi mengine ya kutoa sadaka, umepanda mbegu lakini bado hazioti. Usikate tamaa. Mbegu iliyopandwa kwa Mungu huwa haiwezi kuoza. Kesho itaota, kesho itazaa matunda, na hata kama isipozaa mwaka huu, kuna mwaka itazaa, kwa sababu wakati mwingine mimba za kuzalisha mambo fulani huwa zinachukua miaka mingi. Nataka niseme hivi, kanisa la Mungu ni wavumilivu, madhabahu ya Mungu ni wavumilivu. Kuna sababu ya kuogopa wala kujihukumu. Ikiwa ndivyo ilivyo, Mungu akutangulie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako. Ngoja niseme maneno haya machache. Nilikuwa nimesema hivi, kila biashara, kazi, kilimo, ufugaji na kadhalika huendeshwa na kusimamiwa na madhabahu, na viko chini ya madhabahu hivyo vitu vyote. Ukigusa hivyo vitu umegusa madhabahu. Kwa hiyo ukianza kugusagusa vitu kama hivyo, nataka niseme hivi, maana yake nini? Askari na maafande wa rohoni walioko wamekaa kwenye kona lazima waliakti waone wapi na nani na yuko wapi. Kwa nini naongea maneno haya? Inawezekana umepambana na vitu vingi, umepambana na uchumi, unataka kuvuka uende kwenye maisha mengine, lakini matokeo unajikuta unaendelea kudidimia, na wakati mwingine mfika mahali fulani akili yako imefungwa, sasa hata hauoni cha kufanya. Mimi nataka niseme hivi, mimi nimekuletea cha kufanya. Sikia nikwambie, ulikuwa umepoteza dira, ulikuwa umepoteza tumaini, lakini nimekuja nikupe tumaini. Bwana ni mwokozi wa maisha yako. Yeye ni jemedari wa vita. Alishinda pale msalabani, akashinda pia kule ndani zimu chini, wala kaburi alikuweza kumshika. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Utashinda lazima. Kwa nini sisi tutumwe kwako ikiwa hakuna sababu ya kimungu? Hakika ipo sababu ya kimungu. Na mimi nataka kusema hivi, ukiingia kwenye vita hii, madhabahu ndiyo siri ya nguvu za kufanikiwa. Watu wote waliofanikiwa, mafanikio yao yana madhabahu chini yake. Na yeyote ambaye anataka kufanikiwa, na wote waliofanikiwa ni wale wenye nidhamu ya hali ya juu mbele ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Leo nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Nataka nione nikufundishe kwa ajili ya kivuko, umjue adui aliyekalia kivuko chako. Napenda niseme hivi, maisha ni ushindani. Unataka kufanya biashara, utakutana na ushindani. Unataka kufuga, utakutana na ushindani. Unataka kulima, utakutana na ushindani. Kwenye ajira ndio hatari zaidi. Mtu anaweza kujipendekeza kwa bosi ili wewe uchukiwe na kufanya kazi kwa unafiki ili ionekane kazi yako ni mbovu. Usivunjike moyo, maana Mungu amesema vita si yako, vita ni ya Bwana. Na uzuri ameshawahi kutokea, wala hakuna sababu ya kuogopa. Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nilisema hivi, maisha ni ushindani. Unapotaka kufanya chochote kile utakutana na wapinzani. Kwa hapo sasa ndipo madhabahu inapotakiwa. Hapo ndipo mahali ambapo sasa madhabahu ni ya muhimu, kwa sababu madhabahu ni mtetezi ikiwa unatumika vizuri kule madhabahu. Lakini pia madhabahu ni hatari, inaweza kuangamiza kila kitu chako ikiwa huitendei haki, ikiwa huisimamii na kuilinda, ikiwa huwajibiki mbele yake. Kila mtu anayeingia kwenye ushindani, hasa kiuchumi, mara zote huwa anategemea sana kushinda.
Lengo lake huwa ni kufanikiwa, lengo lake huwa ni kushinda. Lakini nataka ujue leo kuwa ili ushinde ni lazima madhabahu yako ikusaidie. Ngoja nikuonyeshe anavyosema hapa Paulo, Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 7. Sikiliza anachokisema hapa Paulo. Anamwambia Timotheo maneno haya, mstari ule wa 3 mpaka wa 7. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandikia awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda. Yafahamu sasa hayo asemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Umeona kitu hicho? Atakupa akili katika mambo hayo yote. Kushindana, nazungumza juu ya kushindana. Tuko kwenye mashindano makali sana, na mashindano hii iko madhabahuni. Kila mtu anayeingia kwenye haya mashindano, hasa kwenye eneo la uchumi, anapaswa kuwa makini na kuwa mwangalifu sana. Haleluya! Sikiliza, jambo muhimu katika hili ili uweze kufanikiwa ni madhabahu ya Mungu. Yupi ana nguvu kiasi gani unazozitegemea zikusaidie? Ushindani ni mkali sana. Baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwa wale ambao wako na Yesu, kitu ambacho ibilisi huwa anakibana cha kwanza sana, huwa anabana uchumi. Sijui kama umewahi kutafakari hicho kitu. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho ibilisi huwa anafanya. Waulize wote ambao walianza kumwamini Mungu kipindi cha kwanza, nini kiliwatokea? Unaposema sasa ninaacha miungu, naacha hili na lile, nataka sasa nimtumikie Mungu wa kweli, nimwabudu Mungu wa kweli, tena nimwabudu katika roho, kitu cha kwanza ambacho ibilisi huwa anafanya, anabana uchumi. Sasa unajua hiyo ni tabia ya ibilisi tangu wakati ule. Watu tukisema mashindano hawaelewi. Adamu alipoumbwa pamoja na mke wake Eva au Hawa, Biblia inasema Mungu aliwaweka kwenye bustani ya Eden, bustani nzuri sana. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2. Ndani ya ile bustani kulikuwa na matunda, kulikuwa na kila kitu wanachokitaka. Chochote walichotaka kula kilikuwepo. Lakini kulikuwa na mti wa mema na mabaya ambao Mungu aliwazuia, alisema msile haya matunda, hakika siku ya kula mtakufa. Maswali yanaweza kuja akasema, kwa nini sasa Mungu aliliweka? Kwa nini Mungu aliweka huo mti? Na anajua umebeba mauti, na anajua kuna watoto wake humo. Kwa nini yeye aliuondoa? Nataka nikwambie hivi, hakuondoa na asingeweza kuondoa. Vita hii ilikuwepo ili kumpima mtu anayempenda Mungu na kumtii. Ule mti ulilazimika uwepo ili iwe kipimo kama Adam na uzao wake watakuwa wanyenyekevu na watii, wasikivu juu ya kile ambacho Mungu amesema nao. Lakini Mungu hakuwa ameweka kwa ajili ya kumwonea mwanadamu, no, wala ili mwanadamu aende jehanamu, no. Mungu aliweka kama kipimo cha upendo wa mtu kwa Mungu. Utalipenda tunda kuliko Mungu, utatii sauti nyingine kuliko sauti ya Mungu. Naye Mungu alijua itakuwepo sauti ya nyoka katika ile bustani. Si kwamba alikuwa hajui, alikuwa anafahamu. Kila anataka kuona, je, kati yangu mimi niliyetoa amri kama muumba na viumbe wengine wakisema na huyu mtu ataichukuaje yale na ya kwangu atachukuaje? Hiyo ilikuwa ndiyo shida wakati huo. Lakini sikiliza nikwambie, Bwana Mungu wetu anatupenda, Mungu anayejali maisha yetu. Ndio maana ametuletea neema ya kusikia neno kama hili jioni ya leo. Sikiliza, Biblia inasema alipokaa pale Adam na Eva kwenye ile bustani, nyoka alikuwepo, alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni, alikuwa na akili. Akamjia huyu mama akamwambia, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani ya Eden. Jamani, hata chungwa. Nyoka mbona muongo? Huku msikia vizuri Mungu wetu. Amesema ni hili tunda. Anajua siku mtakapokula mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye. Ilikuwa ni ushindani ya kutaka lazima amtoe kwenye bustani ya Edeni. Na alimtoa. Ngoja nikufundishe mpendwa mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Na unajua nakupenda. Wewe ni rafiki yangu na ndugu yangu wa karibu sana.
Sina mwingine naweza nikajivunia isipokuwa wewe unayenisikiliza. Sikiliza. Ibilisi hakuwa anatafuta vurugu tu isiyokuwa na lengo. Ibilisi alijua anakutoa. Hauwezi kusimama ukashindana naye kwa sababu huna ufahamu wa nini anataka. Na Eva hakujua kwamba nyoka anataka nini. Akachuma akala, akampa na mume wake akala. Matokeo, Mungu anatokea sasa. Anakuja kwenye madhabahu ile, anasema Adamu uko wapi? Maana alikwenda kusimama pale wanapokutanaga ilipo madhabahu. Yeye Adamu kajificha kule pembeni na mke akasema, Adamu nimefika hapa, uko wapi? Sikiliza, Mungu alikuwa anamjua kwamba amejificha, si kwamba alikuwa haoni, lakini alitaka ajue moyoni mwa huyu mtu kumeingia kitu gani. Anamwambia Adamu uko wapi? Maana yake umeiacha madhabahu tunayokutania, leo umesimama wapi? Niko hapo, mimi niko uchi. Unasemaje? Niko uchi. Ngoja nikusomee hii kitu, kuna wanafunzi hapa hawaijui. Ngoja nisome hapa sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, anasema vizuri sana. Nianze na mstari ule wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Eti Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Hivi kuna haja gani ya kuuliza? Maana yake hapa tunapokutaniaga, mwanangu, uko wapi mwanangu? Umeondoka madhabahuni mpaka nafika saa hizi sijakukuta, uko wapi? Siwezi kuja huko, sio mahali maalum kwa ajili ya kukutana na mimi. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Aha. Sasa dalili ya kushindwa inaanza kuonekana. Kama alikuwa na Mungu ambaye anakutana naye jioni na kuongea naye na kupeana mawaidha na kupeana maelekezo na masisitizo na maonyo, leo anakuja unamkimbia, nini kimetokea? Maana yake uhusiano umeregarega. Na hapo kumbuka iko madhabahu, na huyu ndiye Mungu anafikia hapa madhabahuni. Akasema hii kitu haiwezekani kwa vyovyote vile, huyu mtu huyu. Mungu akasema sasa, anamwambia hivi, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Hebu fikiria sasa hapa, Mungu anaanza kuuliza nini kimetokea hapa. Hebu nikuulize swali, je, uhusiano wa Adamu na Mungu bado uko vizuri? Sasa unajua, je, Adamu anaweza kuwa na nguvu na kinyume na nyoka? Haiwezekani, kwa sababu wamekorofishana na anayemsaidia. Sio kumsaidia tu, amekorofishana na aliyemweka pale kwenye bustani ya Edeni. Sikiliza nikufundishe kitu. Madhabahu ndiyo itakayekutetea, madhabahu ndiyo itakayekushambulia. Kinyume cha hapo, nataka niseme hivi, huwezi kuishi neutral. Lazima ujue kuna madhabahu ambayo unaitumikia na lazima uiwekeze imani yako hapo, ndipo patakapokufanikisha kwenye madhabahu ambayo unaijua kwamba ni madhabahu. Hebu sikiliza haya maongezo yanayoongea Adamu na Mungu wake. Mungu anamwambia, je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Yaani hukunisikia? Adamu akasema, ni huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami, ndiye aliyenipa matunda nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Sikiliza nikwambie. Sasa hebu niambie, ibada hii imekuwaje? Je, huu mbaraka waliotaka wauombe jioni ya leo watauomba? Na huyu je, mtu ambaye anauliza maswali ya namna hii amekasirika inavyoonekana, je, ni kweli unaweza kumwambia tena naomba kitu fulani akakusikiliza akakupa? Tayari kuna tatizo kwenye madhabahu, tayari kuna shida kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, ngoja kilichotokea bwana, nataka nisome hii habari. Ngoja nikumalizie hii habari. Mstari ule wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usile, usiyale haya. Sasa ardhi imelaaniwa. Hili ni tatizo la madhabahuni, lakini sasa limevuka madhabahu, limekwenda kwenye ardhi ambayo ndiyo kila kitu: maji, matunda, chakula cha kila namna, ndiyo sasa kimekuwa tatizo. Tunajiuliza hapa, Tunawezaje kuomba sasa atupe fedha tukiwa hapa kwenye madhabahu? Tunawezaje kumwambia hatuna mchere? Hapa tukiwa kwenye madhabahu hapa, kwenye mazingira haya ambayo tunayaona, tunamwambiaje Mungu tunataka mchere, tunataka ubwabwa? Kilichotokea haikuwa, nimesema hivi, maisha ni ushindani na vita yake ni ya madhabahuni. Na hii sasa unaanza kuiona hapa, hii ni yatoka mwanzo. Unaweza kufikiri labda kizazi hiki wamefanya kile. Hii toka mwanzo. Sikiliza, nilisema hivi, kila unayemuona hapa duniani amefanikiwa alikuwa au ana nidhamu ya hali ya juu mbele ya madhabahu. Sasa Hawa alimwambia msile hilo tunda, wao wamekula. Sasa sikiliza, Ibilisi katika yale mashindano, katika ile vita, hakuwa anataka tu wale washibe wafurahi. Alikuwa na agenda nyuma yake kwamba tunda hili ndilo litakalo watoa kwenye bustani ya Edeni, alafu mimi nitakaa. Na kweli sikiliza, mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi. Kuna kunyimana kumeanza hapa. Kunyima, umeona? Anaanza kumzuia kuishi. Asingetamani tena ale lile tunda lingine. Biblia inasema hivi, mstari wa 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi na upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeukia huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Umeona? Ni nani hapa? Ni mtu mwenyewe. Nimesema hivi, vita ya uchumi ni ushindani. Vita ya kufanikiwa, iwe uzao wa watoto, iwe chochote kile, ni vita, ni ushindani. Wanaweza kufanikiwa wachache kwa sababu wao wako makini kwenye vita, wanaheshimu, wananyenyekea mbele za Mungu wao na madhabahu yake, wanajitoa kumtumikia Mungu katika madhabahu yake, Mungu wao. Aha. Sasa sikiliza, Ibilisi alichokuwa anatafuta ni hiki hapa, kwamba Adamu afukuzwe kwenye mafanikio, na njia ambayo itatumika ni kwamba nitamuondoa kwanza madhabahuni. Na nitamuondoaje? Atakula lile tunda, kisha kula lile tunda, akisikia tu sauti ya Mungu wake inakuja, yeye mwenyewe atakimbia, atakwenda kujificha, hata tamani aone uso wa Mungu wake. Okay. Lakini unaona sasa hapa amefukuzwa kwenye maepo, amefukuzwa kwenye maparachichi, amefukuzwa kwenye kula maembe na machungwa na mananasi. Hayupo kwenye mizabibu tena, kaondolewa. Oh, shida imeanza. Mtu aliyekuwa na Mungu na akiwa amefanikiwa leo ameondolewa. Vita ni kali, ameondoka. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hapa kwa sababu amefukuzwa kwenye madhabahu, wanalazimika sasa kutafuta uso Mungu kwa bidii na kwa jitihada ya hali ya juu. Wamekuja kuzaa watoto, wameelekezwa namna ya ibada. Abeli anainuka anakuwa mfugaji, Kaini anakuwa mkulima. Wote wanakuja madhabahuni pale kuja kutoa dhabihu kwa Bwana, sadaka za shukrani na sadaka mbalimbali. Lakini ndugu yake analeta vitu kwa unyonge, tena vilivyokonda Kaini. Wanavipa pumba, wanalisha. Natolea tu mfano, ili vinenepe vikue, lakini wapi, kumbe vilikuwa vimeharibika hata matumbo yao. Kaini anakataliwa sadaka yake, Abeli anakubaliwa. Sikiliza nikwambie, sasa matukio ya hao watu wawili hayawezi kulingana. Lakini unamuona kule Adamu katika mashindano ile kafukuzwa, ameshindwa, maana yake anaanza kwenda kupata shida, kupata tabu kwenye uchumi. Ni vizuri ujue ili uweze kushinda. Kama umeingia kwenye mashindano, kila mashindano ukienda kiroho mashindano. Sikiliza, wewe taka kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu, utaona mashindano tu. Fanye mchezo. Taka kufanya mambo makubwa katika Mungu, tegemea kukutana na vita kali. Nazungumza adui aliyesimama kwenye kivuko, mpendwa.
Na hii ni mifano tu mingi najaribu kukusanya huku na kule, ikusaidie kusonga mbele, uondokana na uoga. Majira yatafika na majira yameshafika tayari ya kukutoa hapo. Maana mimi ninaposema maneno haya, Mungu anatengeneza kivuko chako kiwe imara. Nataka niseme, tarajia kwenda ng'ambo ya pili, tarajia kwenda kwenye maisha usiyoyaishi, tarajia kwenda kwenye maisha ambayo yatakufariji, tarajia kwenda kwenye maisha ambayo yatakuwa na vita kali, kwa sababu utakuwa na utukufu mwingine mkubwa. Lakini nakutangazia mapema kwamba utashinda, maana haujipeleki mwenyewe ng'ambo ya pili, unapelekwa na kivuko ambacho Mungu anakwenda kukiandaa. Glory to God. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kila mtu anayeingia katika haya mashindano, unaona Adamu ameingia kwenye mashindano, katolewa knockout, katupwa nje. Haionyeshi kama nyoka naye alifukuzwa pale, alibaki. Ezekiel anasema alikaa kwenye mawe ya moto, mawe ya thamani, alikaa pale. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikushushie jambo lingine. Kila mtu anayeingia kwenye mashindano haya, hasa haya ya kiuchumi, na najua lengo lake huwa ni kufanikiwa au kushinda, lakini nataka ujue leo kuwa ili ushinde ni lazima madhabahu yako ikusaidie. Sasa unajua katika ile vita baada ya kushindwa hakukuwa na madhabahu inaweza kumsaidia akabaki kwenye bustani ya Edeni. Alilazimika kutoka, lazima atolewe. Jambo muhimu katika hili ni madhabahu ya Mungu yupi unayemtumikia. Oh, huyo Mungu ana nguvu kiasi gani cha kushindana na Mungu upande wa pili? Ana nguvu kiasi gani unazozitegemea zikusaidie kutoka kwa huyo Mungu? Ni jambo muhimu sana kuelewa hili jambo. Samueli ya kwanza sura ya 7 kuna jambo zuri sana ambalo Mungu anatufundisha hapa. Ngoja tuiangalie. Samueli ya kwanza sura ya 7 mistari kuanzia ule wa 5. Ni sura nzuri sana. Anasema Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa madhabahuni hapo, najua Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga nao hata walipofika chini ya Bethkari, wapiga. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile ya Wafilisti walivyokuwa wakiwapokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli tokea Ekroni mpaka Gati, na Waisraeli wakauokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Sikiliza, alisimama akasema maneno ya ujasiri haya. Samueli anasema, kusanyikeni niwaombee kwa Bwana. Biblia inasema kwamba walipokuwa naomba, Samueli ametoa ile sadaka, ngurumo ikawatawanya Wafilisti. Sasa sikiliza, nataka kusema nini? Kama unataka kuvuka kutoka maisha kwenda maisha mengine, lazima ujue umeingia kwenye ushindani na umeingia kwenye mashindano, tena umeingia kwenye vita kali. Narudia, ndio maana unaweza kuona waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, halafu wakashindwa kupata maarifa, wakakosa mwalimu wa kweli wa kuwafundisha hiyo siri wajue. Nataka niseme mwisho wao huwa wanafilisika, halafu wanakuwa na maisha magumu sana. Naweza kulaumu wachungaji, sio? Kuna mchezo adui anacheza. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ni vizuri ujue Hawa Wafilisti walikimbia kwa sababu kwenye madhabahu ya Samueli kulikuwa na Mungu mwenye utisho usio wa kawaida. Uhusiano wako pia, jambo la pili labda niseme, uhusiano wako pia na huyo Mungu ukoje? Huyo Mungu unayetegemea madhabahu yake ikusaidie, uhusiano wako na yeye ukoje? Viwango vyako vya namna unavyoitumikia madhabahu yako, unayemtii, unavyofuata maelekezo yake na kadhalika, ni vitu muhimu sana hivi. Una nidhamu kiasi gani? Uhusiano wako ukoje? Namna unavyofuata maelekezo na kutii, au unalalamika tu? Unaihudumiaje madhabahu ya Mungu unayetaka kusaidia? Hebu fikiria, Ibilisi akamfuata mtoto wa Adamu pale kwenye madhabahu, akaufanya moyo wa Kaini ukunjamane, usiwe tayari kwenda kutafuta uso wa Mungu. Sikiliza, akamfuata Kaini na kubadilisha moyo wake kabisa. Anakwenda hana amani madhabahuni, ana furaha, anatoa sadaka, lakini huku ndani yake kuna ghadhabu. Ngoja nikufundishe kitu. Inawezekana kabisa unamlilia Mungu na unakasirika, unalalamika, unahuzunika, unalalamika, lakini tukikupeleka pale madhabahuni kwa namna ya rohoni, halafu tuanze kuangalia umefanya nini juu ya madhabahu hiyo. Wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitumikiaje hiyo madhabahu ambayo inakulisha, ambayo unategemea nguvu zake zikusaidie? Umeitumikiaje? Mahusiano yako na hiyo madhabahu ikoje? Uhusiano wako na hiyo Mungu ukoje? Unavyomtii. Hebu angalia kitabu cha Samueli tena, tusome kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya pili, kitabu cha Samueli ya kwanza mstari wa 30 mpaka 32, anasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapokata mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwepo mzee. Nawe utatazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hakutakuwepo mzee. Tena mtu wa kwako ambaye sitamtenga na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Tena wazao wote wa nyumba yako watakufa watakapokuwa watu wazima. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Yako. Hapa tunaona Eli na familia yake wamechezea madhabahu. Mungu kakasirika, anawaondoa kwenye ukuhani, anawaondoa. Anasema wewe hujaniheshimu na mimi siwezi kukuhesabu kwa kitu, umenihuzunisha, siwezi kuwa na uhusiano na wewe. Maana walichezea madhabahu, wakawa wanakula zile dhabihu madhabahuni bila ustaarabu, bila msimamo. Mungu anatokea amekasirika, anamwambia Eli, sikia, umekuwa radhi kuwalinda watoto wako. Ngoja nikwambie kwa nini nasema maneno haya. Hakika tukitaka Mungu atusaidie, atupiganie, atutetee, lazima tujitoe kuitumikia madhabahu ya Yesu Kristo aliyoichagua. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu peke yake ndiye atakayetusaidia. Madhabahu peke yake ndiye naenda vitani kupigana. Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Penda nisome Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7, mstari wa 10 na wa 11. Nasema hivi, mstari ule wa 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aotaye moto na aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Twende mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zilizuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa zisitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi yenu, na juu ya mlima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Sikiliza, kuna shida hapa. Wanasema wanaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka, lakini ni kwa nini? Anasema ni kwa sababu ya nyumba yangu, madhabahu yake ilikuwa iko sawa. Ngoja nikwambie, nakufundisha nini? Nakufundisha hivi, madhabahu zile tulizozikimbia, madhabahu ambazo tumeziacha kwa baba zetu, madhabahu hizo hazijatuacha, zinatufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu waliozitumikia walizitumikia kwa uaminifu, wakajitoa sadaka kubwa. Wengine waliambiwa kwamba wakalete ngamia kutoka Saudi Arabia, wakalete ngamia kutoka Misri, waje watoe kafara kwa Mungu wao. Walileta kule, wakachinja, wakatoa, hakuna shida yoyote ile. Leo baada ya kumaliza dhabihu zao, walituandika majina yao kwenye vibao vyetu ambavyo wewe huwezi kujua. Hata kama hawajaandika leo, mashetani yanasoma kwenye ule ukuta, yanasoma kwenye vile vibao, yanajua kuna mtu aliletwa hapa, jina lake liko hapa, maana ziko kumbukumbu za wewe mlivyoishi na wao. Nataka niseme hivi, haitakusaidia hiyo, haitakupeleka mbali, haitakusaidia chochote. Watakuja wale watakupiga, kwa sababu huku hakuna sadaka inayoweza kusimama ikakusaidia kama Samuel alivyoitoa, lakini huku ule walitoa na wengine bado wanaendelea kutoa. Nataka niseme hivi, ile sadaka itakuwa na nguvu, na yule Mungu anayepokea sadaka ya hao watu ambao sio Mungu wa kweli atakuwa na nguvu na ujasiri wa kupigana na wewe na kushindana na wewe, kwa sababu anajua hakuna msaada atakaopata. Lakini nataka niseme hivi, kwa nini nimekuja kusema hivyo? Je, nimekuja kusema ni kuhukumu? No. Nimekuja kusema kwamba bado kuna msaada upo, unaweza ukapigana na ukashinda, maana Mungu yuko tayari kukusaidia. Yeye aliyekuumba, aliyekuita, amesema vita hiyo sio vita ya kwako, vita ni ya kwake. Inuka wewe uliyekuwa unasinzia, inuka wewe uliyekuwa umekata tamaa, wewe uliyekuwa umevunjika moyo, unafikiri haiwezekani kutoka hapo. Nataka niseme hivi, imarisha ibada yako madhabahuni, imarisha uhusiano wako na Mungu na ile madhabahu ambayo inaitumika. Kama una uhakika kwamba hiyo ni madhabahu ya kweli ya Mungu wa kweli, nataka niseme hivi, tengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu huyo, tengeneza uhusiano wako vizuri pia kwa sadaka na uhusiano wako na madhabahu. Jina lako liingie kwenye madhabahu hiyo kila wakati, jina lako liandikwe kwenye hiyo madhabahu kila wakati, kwa sababu sadaka unayokwenda nayo inailiandika jina lako hapo madhabahuni. Lakini hakikisha kwamba madhabahu hiyo ni madhabahu ya kweli, na hiyo fedha na hiyo sadaka inatumika kwa Mungu kweli. Nataka niseme hivi, watakapokuwa wameinuka wale maadui wanaofuatilia maisha yako kupitia madhabahu walizojenga wahenga na mababa, nataka niseme hivi, kushinda ni lazima. Sikiliza nikwambie, Samuel alipoilingana madhabahu, Wafilisti walikimbia, ingawa nao walikuwa na mungu wao Dagon, walikuwa na madhabahu yao ya Dagon. Lakini Samuel alimwamini Mungu mwenye nguvu kuliko Madagon. Alimwamini Mungu mwenye nguvu aliye hai, aliyeumba vyote vilivyotengenezwa hata vikatengeneza Madagon. Mungu alileta ngurumo kupitia madhabahu ile, ngurumo ikawatawanya. Mungu hajabadilika. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Najua kuna watu wanajiuliza maswali. Hivi sasa tunatokaje kwenye hizo madhabahu? Mbona mchungaji anasumbua akili zetu? Siwezi kukimbilia huko mapema. Nataka nikupe ufahamu, nikupe akili, nikupanue mtazamo. Wewe najua una haraka tu, namna gani nifanye nitoke. Hauna hamu ya kujifunza ujue, una hamu ya kutoka hapo. Nataka nikwambie, hamu haiwezi kukutoa, ila kujifunza kunaweza kukakutoa hapo. Na unaweza ukatoka hapo alafu ukatumia nafasi hiyo vibaya. Kutoka kwako kwenye hilo gereza kusiwe na faida yoyote kwa Mungu wako. Tulia tukufundishe, tulia tukuelimishe, tulia tukupakulie vyakula. Mungu ametupa, ameniita kwa ajili yako na kupenda. Fungua moyo wako nikulishe. Sikiliza, madhabahu unayotumikia ikiwa na nguvu, ukaimarisha uhusiano wako na Mungu wa hiyo madhabahu kwa kumtii, kwa kubali kuelekezwa na kufanya sawasawa na unavyoelekezwa, kuwajibika kwenye eneo ambalo ni wajibu wako bila kusukuma na mtu yoyote. Nataka niseme hivi, Mungu atainuka kuwa mtetezi wako. Sasa unajua, wakati mwingine kanisa tunalazimisha Mungu awe mtetezi wetu wakati bado hatuna uhusiano naye mzuri, wakati bado sisi ni wajanja, tunakwepa kwenye maeneo fulani, lakini tunalazimisha yeye Mungu awe mtetezi wetu, kitu ambacho ni kinyume. Biblia haiko hivyo. Mungu naye anataka watumishi. Angalia mstari ule wa 11, wa 10 na wa 11. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe matunda yake, Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Umesikia kitu hicho? Sasa unaweza kukemea hapo, rafiki ni mashetani, si ndio? Unaweza pepo toka. Lakini Biblia inaonyesha hapa hivi vitu vinatokea kunyausha, kuhangaika, kuharibu, si kwamba ni mapepo, no. Na hili ni tatizo kwa kanisa. Wakati mwingine kanisa linamkemea Mungu badala ya kutafakari nini kinanifanya nipite hapa. Wakati mwingine tunapigana na madhabahu, sisi tunaanza kupigana na mapepo. Wakati kumbe vita inatoka kwenye madhabahu. Hatujatii, hatujafanya, hatujatekeleza madai ya anayodaiwa na madhabahu ya Mungu wetu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya anasema hivi: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamiza kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Sasa hamuangamizwi na pepo wala maadui zenu. Mnaangamizwa kwa sababu ya Mungu ameruhusu muangamizwe. Sema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi huliwa kwa kupitia utii. Lakini huu utii unaozungumza, mimi nakufundisha nani amekaa kwenye kivuko changu mimi nisivuke? Lazima nihangaike, nijiulize swali, nani kakaa kwenye kivuko mimi nisivuke? Mapepo, kwa jina la Yesu Kristo, mashetani wote hamna mamlaka. Unashangaa hakuna kinachotokea, hali bado iko vile vile. Nasema kwa jina la Yesu, inawezekana sijatubu dhambi nyingine, Baba nisamehe, na ile dhambi inawezekana haikufutwa, nisamehe. Ukisema amina, shida iko pale pale. Sikiliza nikwambie, Israeli walipokuwa wamekosea, siku wanatoa sadaka, wamepeleka sanduku la Bwana. Sikiliza nikwambie, kina Phineas na kaka na ndugu yake wamelibeba. Nataka niseme hivi, walipigwa pamoja na sanduku liko katikati yao, alafu na sanduku likabebwa likapelekwa kwa Wafilisti. Shida haikuwa sanduku halina nguvu. Shida waliobeba sanduku. Ngoja nikwambie, madhabahu zilizotangulia kukamata maisha yetu zina nguvu kweli, kwa sababu wana wa dunia wako makini na wako tayari kutoa sadaka yoyote ambayo Mungu wao anaitaka. Wako tayari kutoa madhabahuni sadaka yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikuonyeshe kitu hiki. Hesabu sura 23, Biblia inasema hivi, Balaamu mchawi anamwambia rafiki yake Baraki. Sura 23 Hesabu, kuanzia mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Umeona kitu hicho? Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume juu ya kila madhabahu. Yaani madhabahu 7. Kwa hiyo kila madhabahu ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja wakachinjwa pale madhabahu. Madhabahu 7. Kumbe tunaoshindana nao na kupigana nao wanaweza wasiwe na madhabahu moja, na wanaweza wasiwe na Mungu mmoja, wanaweza kuwa na Mungu zaidi ya mmoja. Hapa Balaamu ana miungu karibu 7. Kila Mungu amemjengea madhabahu ambaye juu ya hiyo madhabahu anamtolea ng'ombe mmoja na kondoo mmoja. Kila madhabahu viumbe 14 mara 2 mara 7. Umesikia? Wakatoa. Lakini kumbuka, tukirudi kule kwenye Wafalme, wakati ule wa vita ya Elia na Yezebeli na manabii wa Baali, Biblia inasemaje? Inasema kwamba manabii wa Baali walipokuwa wametoa sadaka ya ng'ombe, ile dhabihu ya ng'ombe, wamemweka kwenye madhabahu, wanamuita Mungu wao. Mungu wao haitiki, amechelewa. Wewe kuonyeshe kitu hiki bwana, fanya mchezo nini? Wanamuita hatokei. Kilichotokea ni hiki, sikiliza. Biblia inasema mstari ule wa Falme ya kwanza sura ya 18. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaiite jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri.
Wakisema, "Ee Baali, utusikie." Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Umeona kitu hicho? Sikiliza vizuri. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri, labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata. Umeona kitu hicho? Kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika ya kwao na ikachanganyika na ya ng'ombe. Sikiliza nikwambie sasa, umeelewa hiki ninachozungumza? Nafikiri nilisema vita ya uchumi ni vita ya madhabahuni. Unataka maisha yako yabadilike, madhabahu ndiyo itakayotoa jibu. Lakini maisha yako yaendelee kuwa magumu na shida na taabu, kilichoshikilia ni madhabahu pia zile zilizotangulia, zilizobeba maisha yako, ukala vitu vyao. Wazee wakatoa sadaka kule kwa uaminifu, tena wakatoa sadaka nyingi, ndizo zinazokushikilia. Lakini ili utoke kwenye mikono ya hizo madhabahu, sikiliza, unaona hapa Eliya akajenga madhabahu kuwatoa Israeli. Baali na manabii wake wamejenga madhabahu kuwashikilia Wayahudi Israeli. Unaona kitu hicho? Madhabahu mbili zinashindana. Madhabahu ya Baali imewashikilia Israeli wakae chini ya mikono ya Baali mungu wao. Eliya naye anajenga madhabahu ambayo lengo la ile madhabahu ni kuwatoa hawa Israeli kwenye mikono ya Baali, chini ya madhabahu ya Baali. Vita ya madhabahu. Sikiliza nikwambie. Sasa unajua sasa pale Mungu atakayeshinda ni yule Mungu kwanza mwenye nguvu, lakini ikiwa watu wake wanaoihudumia madhabahu, wale wanaosimama madhabahuni kama ni waaminifu, wako tayari kutii, wako tayari kufanya kile ambacho Mungu amewaambia ni wajibu wao madhabahuni kwake. Hawa watu wakaanza kujikata. Sasa sikiliza walivyo waajabu watu wa dunia, watu wasiomwabudu Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Hata ukiwaambia lete ngamia ataifuata, ataleta. Kalete njiwa watamleta. Lete nazi wataleta. Lete hiyo ni madhabahu, lete sindano wataleta. Chochote, lete maji ya maiti wataleta. Lenda sijui kalete kitu gani wataleta. Wako tayari kuihudumia madhabahu vizuri mpaka washinde. Wewe ukiwaambia unajua madhabahuni kuna kazi fulani, nataka nikwambie unachokwenda nacho, unakwenda na shilingi 200 ile ya shaba ile. Umejitahidi sana, unajua umeenda na 500 ile silver yenye kichwa cha nyati. Wewe unafanya mchezo nini? Sasa unaweza kusema mimi sina. No. Sizungumze utoaji hapa. Nazungumza uaminifu katika madhabahu tunayotaka itutetee. Sizungumzi na umilionea tu ndio wanaweza kutoa sadaka. Je, ulipopeleka 200 kweli uwezo wako ni 200? Mbona umeacha 10,000? Hukuweza kutoa hata shilingi 2,000. Unasema hata hiyo haitoshi kwenye mahitaji yako. Je, ulipoila yote ukupeleka madhabahuni ilitosha mahitaji? Akili hapo imefungwa. Sasa nataka nikwambie, lazima ushindwe, kwa sababu zile madhabahu unazoshindana nazo zinapumua damu za watu, zinapumua majina yako, zinapumua damu za kondoo, zinapumua kuku weusi, zinapumua kondoo weusi, zinapumua mbuzi, unaona majike, zinapumua kuku wekundu, zinapumua, unasikia, zinapumua vitu vingi, vichwa vya konokono, vichwa vya mijusi, vimepelekwa vyote pale madhabahu. Wewe unashindana na hiyo. Unashindana na madhabahu ambazo zinatiririka, zinanena maziwa yamemwagwa yanazunguka. Unashindana na madhabahu ambazo zinadai au zinapumua, pombe zimemiminwa pale, zimemwagwa, zinazunguka juu ya ile madhabahu. Wewe unakwenda na shilingi 200. Na si kwamba ndio uwezo wako. Alafu nataka ushinde uchumi, uvuke kwenye kivuko. Nataka niseme hivi, hapo hakuna pepo, hakuna nani, lakini asili ya kule kwenu imekushikilia na huwezi kuiponyoka kwenye mikono, kwa sababu wewe sio mwaminifu kwenye madhabahu ambayo ingeinuka ikutetee. Madhabahu inakukataa yenyewe, mnagombana na madhabahu. Sikiliza nikwambie, walipokula lile tunda Adam na Hawa walianza kugombana na Mungu, lenyewe pepo limenyamaza pale.
Pembeni limenyamaza kimya. Anafukuzwa, wanafukuzana na Mungu wao, lenyewe limekaa pale, wala halikuguswa wala halikufukuzwa. Kwa sababu Biblia inasema nyoka alikuwa ni mnyama mwelevu kuliko wanyama wote waliokuwa pale mwituni. Maana yake alikuwepo pale bustani ya Edeni, alikuwa anaishi mle mle, anazunguka mle mle. Yeye hakufukuzwa, yuko pale. Lakini pia yeye hakushikiliwa na hiyo bustani, alikuwa na uhuru wa kwenda kule na kule, kwa sababu hakuwa amekabidhiwa Edeni kama madhabahu yake. Alikuwa anapita, anaweza kutoka kaja, alikuwa. Kwa hiyo hakukuwa na sababu hata kumfukuza, kwa sababu alikuja bila kukaribishwa. Alikuja pale kwenye bustani, kwenye yale matunda, hakuambiwa na wewe utakuwa. Yeye alikuwa anapita na kupita. Kwa hiyo Mungu hakuwa na haja ya kushughuli. Kwanza hakuwa na habari na huyo, kwa sababu huyo hakuwa kiumbe anayemtumikia yeye. Mtumishi wake alikuwa ni Adamu. Adamu, wewe unatii, unafanya, unategemea nani atakutetea? Hebu nisome andiko moja, nataka kumaliza. Luka sura ile ya 12. Nisome mistari michache. Mstari wa 16 nianzie pale. Anasema hivi: akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, ninafanya hivi, nitavunja gara zangu nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Aha. Unamwona huyu Mungu amembariki, amepata vitu vingi, lakini anachokumbuka anasema, nafsi yangu ule ushibe, usitarehe, una kila kitu. Hapa hataji Mungu tena. Kosa kubwa hilo. Napenda kumaliza kwa kusema hivi, madhabahu unayoshindana nayo imejaa shehena ya sadaka walizotoa kuanzia yule babu yako Ibrahimu wa kwenye ukoo wako wa kwanza. Kama sadaka ya Ibrahimu ilibeba wajukuu mpaka vitukuu akina Musa, ujue sadaka ya babu yako na babu yako na wahenga wako na yenyewe imekubeba. Na ukifuatilia jingine, zina damu za watu, zilimiminiwa damu za watu, vikakatwa watu vichwa, wakazikwa wakiwa hai. Wanasema chifu huyo azikwe na mtu aliye hai. Kwa hiyo madhabahu zile unazoshindana zina nguvu, zimesheheni sadaka ya watu waaminifu waliokuwa wanajitoa na wanaojitoa leo kule. Unataka kushinda, uwe mwaminifu kwenye madhabahu unayotegemea itakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Huyu amepata mali lakini hakumbuki, anakumbuka kula, kunywa, kufurahi. Ni sawa, lakini kumbuka Biblia inasema usiku akasema roho yako tunakuja kuitoa. Hivyo vitu vitakuwa vya nani? Mungu akutunze na Mungu akuinue. Napenda kumaliza na neno hili. Inawezekana naongea na watu ambao hata kuokoka hawajaokoka. Hujampokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unasubiri nini? Kumbuka, ninapomaliza kipindi hiki, ninaandaa kipindi kingine cha wiki ijayo. Unasubiri nini kwa nusu mpokee Yesu? Siku nikimaliza ushiriki baraka pamoja na wenzako. Hebu mpokee Yesu. Maana nitakuja kumaliza tunafanyaje ili tuondoke hapo. Tutakuja kufanya maombi. Isikupite hii baraka. Fuatilia masomo haya. Mwisho wa masomo haya ni mwanzo wa masomo ya wiki ijayo. Kama uko tayari, hebu tuombe sala hii fupi kabisa. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, unitakase, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Hongera sana kwa kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Napenda niombe na wewe mpendwa, kabla sijaondoka kwenye madhabahu hii. Mungu wetu na Baba yetu, mbariki mtu huyu ambaye sasa madhabahu zile za miungu zitakwenda kumwachia. Endelea kutangaza amani na furaha ndani yake, ukimtangaza uaminifu wako kwamba utampigania na kumtetea na kumtoa kwenye kongwa la utumwa ya miungu. Bariki aingiapo na atokapo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutunze. Hebu nikuachie namba yangu ya simu tena, 0714 69 54 24. Mungu akubariki. Karibu Kiluvya kwa Komba. Endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri, wanakutangazia vipindi vyetu vizuri vya Kiluvya. Mungu akutunze, akupe amani tele. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho. Panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mjini. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Jina litakuponya katika majaribu, litakuinua. Liite jina katika tabu yako, jina liite jina, liite jina katika dhiki yako,